Ya Yanga Sports Club wakiwa wamewasili hapa wilayani Ruangwa mkoani Lindi, na hii ni kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Wauaji wa Kusini na Namungo Football Club dhidi ya wananchi Yanga, mchezo ambao utachezwa siku ya kesho Jumatano tarehe 7 ya mwezi huu wa 12 2022 katika dimba la Majaliwa. Ni majira ya saa 1 za usiku. Kama ambavyo unaona hapa, mashabiki na wadau mbalimbali wa Yanga wamejitokeza kuhakikisha kwamba wanaona wachezaji lakini pia viongozi. Nataka nizungumze nao waweze kutuambia kwa kile ambacho wamekiona. Kwema?
Kwema kabisa.
Mbona kama umepooza hivi wakati umewaona wachezaji, umewaona viongozi?
Hapana, sio nimepoza basi nafurahi tu.
Niambie kuhusiana na furaha yako.
Furaha yangu yani na imani kesho Namungo biashara imeisha mapema tu.
Kwa nini Namungo biashara imeisha? Nini ambacho umekiona?
Nimekiona kwa sababu timu yangu naikubali, ina wachezaji wazuri wenye kwa kila sifa ya mchezo. Yaani wana uwezo wa kucheza mpira wanaoutaka na wakatupa matokeo mazuri.
Umefurahi zaidi kumuona nani leo hapa? Live kabisa. Tena umepitia karibu yani.
Leo hii nimefurahi kwanza kumuona Mayele bingwa wa nchi kuongoza kufunga magoli mengi. Ila nasikitika kwa sababu sijamuona.
Yuko sana Moses Phiri, lakini Mayele aongozi yeye. Yuko sana Moses Phiri wa kule mtani Simba Sports.
Ni kweli ndio aongozi yeye, lakini na imani kesho atazidisha magoli.
Una imani hivyo? Kwa nini?
Yaani na imani naye.
Una imani kwamba kesho anaongeza magoli mangapi?
Hata magoli mawili, na nina uhakika kesho pointi 3 tunachukua dhidi ya Namungo. Sana sana.
Wana Yanga.
Hii ndio Yanga damu damu.
Haya, wacha tu. Sawa. Vipi bwana?
Safi sasa.
Salama. Wewe sio uliangusha simu pale alafu ukaendelea na safari?
Nimeangusha simu kwa sababu ya Yanga. Naipenda sana Yanga.
Yaani umeangusha simu na wala hujaenda kuiokota.
Simu ya yani hiyo simu itatafutwa tu, yani nitanunua kwa ile nyingine. Ila Yanga ipo damuni. Yanga ipo damuni madamu. Naipenda sana Yanga kuliko kitu chochote duniani hapa.
Bwana we. Niambie, umefurahi kumuona nani leo hapa?
Hapa nimefurahi kumuona Feisal Aziz Ki pamoja na Mayele. Kiukweli wananchi wote tunampenda Feisal, tunampenda Mayele. Bila kumsahau Aziz Ki.
Na Aziz Ki.
Yani kesho lazima tuteteme. Kesho lazima tuteteme.
Lazima mteteme vipi?
Kesho lazima wafunge. Kwa sababu gani?
Waje kushinda wanakuambia pale atetemi mtu.
Yaani kwa sababu gani kuna bato kati ya Fili na Mayele? Kwa hiyo kesho Mayele lazima aongeze magoli. Ampite yule. Lazima wazibe midomo. Lazima wazibe midomo kesho.
Lazima ongeze.
Na mwenzetu yule ameshaanza kumpa penalti ili aongeze kufikia Mayele. Lakini Mayele ni bonge la striker.
Mayele sweka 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 sweka.
Hamna kumuingia. Wampe penalti wafanye, lakini Mayele atakuwa juu.
Msio utatema sweka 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 sweka.
Kafanyaje huyu? Kafanyaje tena? Mbona hivi? Sasa sikilizeni, tulieni. Msipite mbele ya nini? Mbele ya kamera yetu. Nyewe piteni tu huko, zungukeni hapa ili kila mmoja azungumze au vipi? Umesema huyu kafanyaje? Eti mbona wanakusakizia sana wewe? Wewe ni mwana, wewe tulia, mimi nakushikia
Kwa majina kwanza naitwa Baraka Mpenja, napatikana hapa Ruangwa RG. Mimi naikubali sana Yanga. Mpaka sasa hivi hapa naamini na Mungu anakaa goli 4 zisizopungua. Nakubali sana Aziz Ki.
Azizi master.
Feisal alivyonifanyia juzi,
Juzi juzi juzi.
na hasira nao wanajifanyia EF walichoniharibia kwa wa juzi juzi pale, kila ninayekutana naye baada ya kumaliza mzunguko anakufa.
Hasira kubwa sana. Kuchapa kuchapa kuchapa.
Sawa, subiri kwanza. Tulia kwanza. Sawa. Nimesikia shangwe zenu. Kwanza tuanzie hapo kwenye jina. Unaitwa Baraka Mpenja, Mpenja.
Naitwa Baraka Mpenja, sio yule sauti ya radi. Mimi Baraka Mpenja wa hapa Ruangwa RG.
Subiri, mnafanana majina au na wewe pia unatangaza kama yeye?
Hapana, mimi sitangazi, ila jina langu kamili ndio hilo. Kwa majina kwanza nitambulike, Baraka Mpenja, sio Edison.
Wewe la kati lipi? Jina lako la katikati. Si majina matatu?
Mimi
Yule anaitwa Baraka Addison Mpenja.
Baraka Sulemani Mpenja, sio Edison. Kwa AKA maalum hapa Ruangwa mjini, Manje, sio Manji, Manje.
Manje. Hii Manje inatokana na nini?
Manje boy. Manje ndio mzee wangu mwenyewe yani. Yani huyo mzee wangu ndio AK yake, AK yake ndio hapa. Yani yeye Yanga kindakindaki zaidi ya mimi. Kwa hiyo ninachokuambia sister, yani nakuambia hapa mtu anakufa nyingi. Hapa hatoki. Sisi wana Ruangwa tunaijua Namungo ipo vipi.
Hata subiri kwanza. Wewe unafanya shughuli gani?
Lakini Yanga, mimi hapa ndo seti hapa, nipo hapa nafanya kazi seti yangu.
Unafanya kazi hapa.
Nipo hapa. Ninashukuru Mwenyezi Mungu nimepokea hapa Yanga yangu na naona hapo nembo GSM. Nalizika sana. Nimemuona mtu wangu pale walikuwa wanasema oh, kampigisha mtu tobo anajifanya anajua mpira uko Simba. Juzi kati imerudia tena. Mpenja mwenyewe mwanangu kasema oh, hiyo itarudia sehemu hiyo hiyo, na kweli pa tobo. Wale watoto tumewakanyaga walisema sisi tunataka milioni 10, amekosa, amekufa pale, sijui mtoto mmoja pale kifo kabisa. Kama hujapata taarifa hiyo.
Sina hizo.
Yule mtoto pale kapigwa pale goli moja ile dakika 90 bado hajatangazwa, lakini utamkumbuka.
Nani huyo?
Atapatikana tu, yani wewe kama mwandishi wa habari utazipata taarifa zake.
Sawa, niambie kuhusiana na mchezo wa kesho dhidi ya Namungo.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza, Yanga imefika salama. Tulisikia tu mara taarifa mara Yanga sijui imepotea sijui ni kweli, mara nilikuwa na wasiwasi.
Uliambiwa imepotea njia au imepotea nini?
Imepotea njia, Yanga itapotea njia. Tanzania hii wananchi wanavyojua Yanga, Yanga imepotea njia, tukasema hapana, Yanga itaingia hapa, gorofani hapa itafika, itasimama, mimi nitaipokea mwenyewe, nitawaona watu wangu. Na kweli nashukuru Mwenyezi Mungu watu wamefika. Mimi kesho ninachosema, tufike pale stadium saa 1 kamili, tulipe viingilio vya kutosha, tuiangalie Yanga yetu. Mimi napata ushindi, ushindi wa kwangu. Hizi pointi nazikusanya, nikae pale kwa pointi 4 tujitafute tena.
Kwa nini unasema kwamba kesho lazima mnapata ushindi na kati Namungo nao wamejipanga?
Wao wamejipanga na sisi tumejipanga zaidi. Maana Yanga ni kubwa. Hauwezi kufananisha na vitoto vidogo vidogo kama hivi. Yanga ni kubwa. Umeelewa? Yanga jamani ni kubwa kwa sababu hata hao waliosema wametufunga, mimi naamini wametufunga sio kwa uwezo wa mpira, ila mambo ya mpira kwa sababu unadunda. Mpira sio kama kitu kinapita tu, mpira unadunda. Kwa hiyo mistake moja tumekosa, lakini unlimited baada ya hii iliyovunjwa hii.
Ani?
Unlimited. Sijui anaita.
Unlimited eh?
Mimi sio mzungu.
Hiyo hiyo unlimited hiyo. Yeye mwenyewe akasema Baraka Mpenja akasema unlimited tena muache.
Yeah. Sasa ile itaendelea badala ya sikukuu yetu tumefanya juzi, mimi naamini tumeanza tena na wale watoto tutafikisha mpaka 50. Sina lengo kuvunja rekodi ya dunia. Tunataka tuvunje rekodi ya dunia.
Sawa. Wananchi mnasemaje? Kwani upo hapa haya wewe una ipi?
Nipo manchi. Kwa jina naitwa Asmani Mbinga aka Kedizo, msanii mkubwa kujikubali.
Msanii?
Msanii mkubwa, msanii mkubwa kujikubali.
Msanii wa nini?
Msanii wa Singeli.
Subiri kwanza kabla tujaendelea bwana. Tupe tuone aliyomo yamo. Wananchi nyie ndio mnakuwa majaji.
Yaliomo yamo, yaliomo yamo.
Tuanze sasa hapo.
Subiri toe laza, subiri toe laza, subiri toe laza. Hii ni laza yangu, labda naweza kusema naimba singeli ila singeli zangu laini laini sawa. Naamini kama kuna watu walipitia media hapa Radio Ruangwa, hii ngoma yangu nahisi washa kuisikia. Ila sauti kidogo sinajua tena nipo jobu hapa.
Wewe anza, haina shida, utajua tu.
Angelina mama, kumbuka na kufuata mara ya kwanza, uliniambia utanipenda. Kumbuka na kufuata mara ya pili, uliniambia utanijali. Na sasa mono mimi acha mama, eti kisa sina mali. Mapenzi jamani, mapenzi jamani, mama mapenzi jamani.
Jamani aliyomo yamo.
Yamo, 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 yamo.
Sawa, niambie umefurahi kumuona nani leo hapa?
Leo mimi kwanza naweza kusema kitu kimoja, nimefurahi sana kumuona Feisal Toto na Mayele. Yaani ni watu ambao wananikosha sana, wananikosha sana. Hata nikiwaga ndotoni uwaga mechi, yani timu ya Yanga na yoteaga. Hata kama hivi kabla bado Yanga hii haijafika hapa Ruangwa, niliota ndoto magoli tunayoyapata na kiwanja chetu cha Namungo Namungo.
Magoli mangapi?
Mimi niliota ndoto napata magoli mawili. Magoli mawili na Mungu anakalia magoli mawili.
Yanatoka kwa nani hayo? Kwa hiyo 2-2 au?
Magoli 2-0. Goli la kwanza mimi naamini kwa Mayele. Mayele ndo nilotea pale tunatetema wote. Goli la pili Aziz Ki Master. Striker. Umeona bwana kwamba mimi nashukuru sana na imani kabisa Dar es Salaam Young Africa imejipanga na Mungu tunawakalisha. Na Mungu tunawakalisha.
Kwa hiyo kamaliza hivyo kwamba Namungo wanawakalisha. Wananchi mmejipanga.
Tumejipanga, tumejipanga sana, tumejipanga sana, tumejipanga sana kwa sababu mimi mchezo nimeuona baadaye wiki mbili nyuma, naamini kabisa najua matokeo. Sina wasiwasi na Yanga hadi naingia hapa Ruangwa. Sina wasiwasi kabisa.
Wacha tuone namna gani mambo atakavyokuwa, kama ambavyo umeweza kuwasikia hapo mashabiki lakini pia wadau wa Yanga ambao wako hapa. Kama Mayele anafanyaje? Pale ambapo mashabiki wa Yanga wameamua kupiga staili ya kushangilia Fiston Kalala Mayele, wanakuambia kama Mayele, kama Mayele, alafu wanakuambia za kichwa. Na hiyo ni furaha baada ya kuwaona wachezaji lakini pia viongozi wa Yanga walikuwasili hapa kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC Namungo Football Club dhidi yao Yanga Sports Club, mchezo ambao utachezwa siku ya kesho Jumatano tarehe 7 mwezi wa 12 2022 katika dimba la Majaliwa.
Majira saa 1 za usiku. Pira nini?
Mpira pelesu pelesu unapigwa hapo kesho.
Boli itembee, boli itembee.
Yaani mpira boli linatembea chini.
Boli itembee, boli itembee.
Mpira sio la matata. Kesho hapo tunapigwa.
Hatuwazi kuhusu mpira Yanga, hatuwazi.
Amwazi kuhusu nini?
Yaani kuhusu mpira Yanga hatuwazi. Hatuwazi.
Nyie mnawaza kuhusu nini?
Si tunawaza kuhusu ubingwa tu. Ila mpira tunajua tunacheza.
Na ubingwa sio ligi kuu.
Mpira tunacheza sana.
Tunaubonda mwingi.
Shirikisho. Ubingwa wa shirikisho mwaka huu tunabeba.
Yaani kuhusu mpira hatuwazi.
Shirikisho
Ubingwa wa shirikisho.
Shirikisho tunavaa medali.
Afrika.
Wa ligi kuu hakika.
Shirikisho tunavaa medali.
Hatuna mpinzani, Bongo hatuna mpinzani.
Shirikisho tunavaa medali. Na katika kitu ambacho tunakiomba kundi letu tupangwe na Waarabu tu. Yaani tuna shida na Waarabu tu.
Subiri kwanza, mnanichanganya. Huyu anasema shirikisho la wapi? Kombe la shirikisho Afrika ambao Yanga mmeingia makundi au ipi hapa?
Ndio ile ndio ile.
Hilo hilo. Tunasubiri wapange makundi. Ila katika makundi hayo hayo tunaomba watupangie Waarabu.
Kwa nini Waarabu?
Tunawapenda sana. Tunawapenda sana. Tunawapenda sana.
Kuna watu wanawashindwa Waarabu.
Kwa sababu kuna watu wanawashindwa sana Waarabu.
Sisi ndio kiboko yao. Sisi ndio kiboko yao.
Basi twendeni mmoja mmoja, mnanivuruga, mnanichanganya
Tunawaweza sana Waarabu, hawatuhangaishi. Tunawajua njia zao, nyendo zao. Ina maana tukikutana nao tunajua tunafenyeje ili tufanikiwe.
Aloe koboko.
Na ndio maana tumechukua pointi 3 kwao Tunisia. Tumecheza na timu ambayo ina wachezaji 4 wanacheza kombe la dunia.
Uwanja mgumu sana.
Kuna viungo wawili wamecheza Ufaransa ligi kuu ndani. Ina maana sisi tumecheza nao na tumewafunga. Kwa hawatuhangaishi Waarabu. Waarabu hawatuhangaishi.
Mnatamba nyinyi hao.
Tamba.
Sasa
Yanga.
Tunatamba na unbeaten yetu.
na kitu kingine,
Mnatamba na
Na unbeaten yetu. Mechi 49.
haijawahi kutokea.
bana Ruangwa au mkoani Lindi kuna ani nini?
Unbeaten.
Unbeaten. Beaten au meted?
Beaten, beaten.
Unbeaten. Beaten 49.
Unbeaten huku 49 Yanga mna unbeaten 49. Mimi sijui ni wana Yanga huku wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Wao ndo wanakuambia wana unbeaten yao 49 pamoja na wapi?
Arsenal.
Arsenal. Mko sawa sawa.
Ndio maana nani wale EF waliloga sana ili wanie pale Arsenal.
Acha bana. Amna Ashakabuga huyu ujue. Huyu ndo Ashakabuga. Unamsikiaga? Eh? Unaniona mimi kila siku. Sawa, mimi naitwa Jenny Kishai, sio Ashakabuga. Ashakabuga ni huyu hapa. Kwa hiyo ukisikia Kabuga.
Ashakabuga. Si ndo watoto wa kwa nyumbani. Ukisikia kwa nyumbani, si ndo watoto wa kwa nyumbani.
Boda boda. Sisi ndio boda boda kutoka kwa nyumbani.
Si ndo watoto wa kwa nyumbani. Ukifika tu kwa nyumbani center, unakutana na Dogo Amo, Sadiki, Mapenzi Bule.
Bitaito.
Meneja Koboko.
Wewe ndo Bitaito. Hebu njoo, mbona Taito?
Kwa majina mimi ndo mwenye Koboko.
Meneja Koboko. Huyu ndio meneja wetu. Huyu ndio meneja wetu.
Huyu ndo meneja wetu Koboko.
Mbona Koboko?
So Toboko, Koboko.
Kampuni.
Koboko.
Nyoka hatari.
Subiri kwanza. Koboko si niliambiwa wapi ni nyoka, niliambiwa aina ya nyoka.
Mdudu mkali sana.
Nyoka mkali ambaye akimng'ata mtu kwa makusudi ya kumuua dakika 20 tu za kumuokoa.
Sasa kwa nini wewe umejiita Koboko?
Natisha namuua sisi kama hivyo na Mungu anaenda kumuua ndani ya dakika 20 amekufa.
Mua wapi? Upo uwanja wa nyumbani?
Pale nyumbani, lakini ile carpet. Carpet la Yanga ndo kwetu. Tunampiga tu mengi.
Nini kinakupa ujasiri mpaka unasema hivyo?
Ujasiri kulingana na kikosi tuliokuwa nacho. Tuna wachezaji wale wa mabilioni ya pesa, sio mamilioni, mabilioni. Kama Aziz Ki tu manake wachezaji wa Namungo karibu wote mshahara wake tu wanaona.
Acha bana.
Haki ya Mungu.
Wewe unajua mshahara wao?
Mshahara wake siwezi kusema, lakini ni hela nzito kiasi kwamba kwenye begi huwezi kubeba.
Sawa. Meneja bwana. Tuzungumzie kuhusiana na wachezaji. Tumewaona hapa wamewasili, lakini pia tumeona wameongozwa na Profesa Nabi Cedric Kaze, lakini pia kocha wa magolkipa Milton Leonel, lakini pia tumemuona Helmi kocha wa viungo. Naona wamekuja wamekamilika.
Ndio wamekamilika, si no, yule ndio kocha viungo wa nywele nywele yule. Anapiga mazoezi kama kawaida, na ndio maana kikosi chetu sisi injury zile mara kwa mara hazipo kama zile kulingana na mchezo wa kesho umeisha. Mchezo wa kesho umeisha kwa sababu kiufupi wachezaji ambao na watumaini mimi wataleta ushindi wameshafika tayari.
Wachezaji gani?
Kama vile tulivyowaona kina Aziz Ki, Bernard Morrison, Feisal Salum, mzee wa Beauty Beauty huyo, Lomalisa Kibwana ameingia, yule mfupi mfupi yule nani? Mfupi yule Nkane.
Dennis Nkane.
Nkane mechi hata kama ikafubaa ukimuingiza tu inasafika.
Mechi hata kifanyaje?
Ikifubaa, yani ya Yanga ikifubaa, kufubaa maana yake ile kuzoofika. Ya haya kiingia inaharuka fresh tu.
Kwa hiyo maneno kubwa mnasema kwamba kesho mnachukua alama 3 kwa Namungo katika uwanja wa nyumbani.
Tuna alama 3 kwanza inabidi tuchukue kwa sababu alama 3 ukishinda moja tu unapata alama 3, lakini alama 3 na magoli matatu manne.
Alama tatu na goli tatu. Matatu.
Matatu hayo vipi sasa?
Matatu wale si hawana timu.
Namungo hana timu?
Hawana timu ya kutusumbua sisi.
Hatujaona
Kipindi kile tulikuwa tukija hapa tunasumbuka kwa sababu kulingana na mandhari ya uwanja ni ilikuwa mbovu.
Mbovu. Lakini sasa hizi tunashukuru mheshimiwa amefanya mambo kama serikali kama nani amefanya mambo, carpet limeshuka.
Anapigwa kwao
Sasa hizi na ukifika kama mwenye kupiga mpira unapiga mpira mwingi tu, haina shida.
Sawa, shughuli ndo iko hivyo. Mashabiki wa Yanga lakini pia wanachama wameweza kuwasikia hapa. Kubwa zaidi ni baada ya timu kuwasili hapa wilayani Ruangwa mkoani Lindi, na hii ni kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao utachezwa siku ya kesho kati ya Wauaji wa Kusini Namungo Football Club dhidi ya wananchi Yanga Sports Club. Utachezwa majira ya saa 1 za usiku katika uwanja wa Majaliwa, na sisi Mpenja TV tuko hapa kuhakikisha tunakuletea kila ambacho kitaendelea kabla na baada ya mtanange huo. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora ambao hauna makando kando. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Njoo Kariakoo 2020, wauzaji wa viatu vikali na nguo za kiume. Kama unatafuta viatu vikali na nguo za kiume, basi usisite kuwaona, njoo Kariakoo 2020. Na hata kwenye mitandao ya kijamii pia wanapatikana hivyo. Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Wananchi mnalipi kwetu tena? Eti
Naweza kusema tu nawapongeza. Hususan bila shaka naamini ni chombo cha utangazaji Mpenja TV. Yuko vizuri. Hii anajitolea na tunaona kazi yetu, kazi yake. Na kiufupi manake ningetamani sana hii mechi angekuwepo yeye. Angetutangazia yani huu mji jinsi unavyoonekana, yeye angeutangaza kila eneo. Anaujua.
Kwa mfano sasa angetangaza Mpenja, angetangaza vipi hiyo mechi?
Angeanza kutangaza kutangaza vipi?
Ndio wewe unaonyesha mfano.
Anaanza kuisifia kwanza Yanga.
Sasa ndio hapo mimi ndo nataka nikusikilize wewe. Una maana kama unamsikia mtu anatangaza, na yeye pia unajua namna gani ambavyo anaanza, ndio maana anakukosha, yani anakunogea.
Sasa hapa shida kubwa sauti yake ndio nitashindwa
Nani anaweza kuiga hiyo sauti? Wewe vipi?
Ni sauti ya Mpenja aje.
Mpenja akasema hao wanafanana na majina. Eti wewe ndio Mpenja wewe. Wamekuchagua wewe, wamesema eti kwamba wewe unatangaza kama Baraka Mpenja, mnatamani kwamba kesho angetangaza yeye pale.
Anza kuibrand mechi yetu.
Yeah. Assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum Afrika Mashariki na Kati. Hapa ni mjini Ruangwa, mkoa wa Lindi, ni wilaya ya Ruangwa, mkoa wa Lindi. Ni sehemu kubwa ya wakulima wa korosho. Ni uwanja safi sana ambao unatembea mpira. Na kikubwa
Anakohoa kabisa Mpenja.
Kitu ambacho wamebarikiwa huku ni korosho mzuri, unapata korosho mzuri. Hakika leo pila korosho tutaliona kati ya Namungo na Dar es Salaam Yanga African. Yeah. Kikosi namba 1 cha Namungo kimeanza na Jonathan Naimana, namba 2 Hamahama, namba 3 Emmanuel Asante, namba 4 amesimama ni John Magingi, namba 5 amesimama ni jina gumu sana ili kutoka hapa Burkina Faso. Ya, namba 6 amesimama Hamisi Arifa, namba 7 amesimama Shiza Ramazani Kichuya, namba 8 amesimama Lucas Kikoti, namba 9 amesimama Reliant Lusajo. 10 amemaliza Mo Insabanka, namba 11 amemaliza Jacob Raymond Masawe. Kwa upande wa na kocha mkuu ni Janza. Kwa upande wa Yanga, DDG Jara goalkeeper screen protector namba 1 pale anasimama maridadi kabisa. Namba 2 anasimama Juma Shabani Soda ya Pemba. Namba 3 ni Joyce Romarisa Mutambara. Namba 4 yani Kibanga Litombo. Namba 5 yani Kibanga Litombo, ukipenda muite MVP. Nitashindwa kumpa heshima yake. Ni MVP. Hii ni timu kubwa ambayo ina ma MVP watatu wanne. Namba 5 Jobu Dickson. Namba 6 amesimama Halidi Haucho. Namba 7 amemaliza Jesus Morocco. Namba 8 amesimama Salumu Abubakari Shuaboy. Namba 9 ni Fiston Karara Mayele. Namba 10 amesimama Maridadi Mwamba, huyo hapo ukimuona tu unalijua, Stefano Azizi Ki. Namba 11 amemaliza Bernard Morrison. Kocha mkuu ni Nasruddin Nabi, kocha msaidizi ni Cedric Kaze.
Tunazima data hapo, tunawasha wifi na maisha mengine yanaendelea, au vipi eh?
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili. Ua ua. Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S. Kili kili. Ua ua. Hii mashine ya kazi.
Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.